Mtazamaji wa M24 Online Media, kwa habari, matukio pamoja na breaking news masaa 24, usisahau kusubscribe M24 Online Media. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu inayojengwa katika bandari ya Mwanza Kusini tayari imefikia asilimia 80 ya ujenzi wake. Ikumbuke kuwa meli hiyo ilianza kujengwa mwaka 2019 na kampuni ya Gas Intake kwa kushirikiana na kampuni ya Suma JKT ya Tanzania kwa gharama ya shilingi bilioni 108. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo. Itakuwa na madaraja 6. Pia itakuwa na uwezo wa kubeba viongozi wakuu wawili wa kitaifa. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu itakuwa na VIP 4, daraja la kwanza ambalo litakuwa na watu 60, daraja la biashara ambalo litabeba watu 100, daraja la pili ambalo lina uwezo wa kubeba watu 200, wasafiri wa kawaida watabebwa watu 834. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ina ukumbi wa kufanyia sherehe wenye uwezo wa kubeba watu 400. Itakuwa ni moja ya meli ambazo ni kivutio kizuri kwa wasafiri na inategemewa kufanya safari zake katika nchi zote za Ziwa Victoria.
Kuahirishwa kwa kushusha kwa hiyo meli zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa maana kwamba taratibu za kimanunuzi kumpata atakayeweka structure ya kwa kitaalamu tunaita bolus, ambayo hiyo inahusisha kuweka kamba kuishikilia meli wakati inashuka majini, hakuweza kupatikana kwa njia hii ya tunnel. Kwa hiyo itakabidi tuingie kwenye single source baadaye. Lakini zaidi kuna kifaa kingine ambacho ni cha kuassist kushuka kwa hiyo meli, tunaita tugboat, ambayo tugboat hii ambayo inaitwa MV Ukerewe pia ilikuwa imetangazwa kwenye tenda ya serikali, tumepewa katika bajeti ya serikali, lakini pia hawakujitokeza watu timely kwa ajili ya tenda hiyo. Maana bila hiyo meli inaitwa tugboat huwezi ukaishusha ile meli, kwa sababu ndio itakayo inasaidia kuisukuma hiyo meli kuipeleka kwenye gati. Kwa sababu hizo ndo zimetupelekea Mheshimiwa Mwenyekiti kuahirisha zoezi la kushusha meli kwenye mwezi uliosemwa pale awali. Itasa meli itashushwa ifikapo tarehe 10 mwezi wa pili 2023. Na maandalizi yake yanakwenda vizuri. Hiyo bollard ambayo ndio nimeisema, vigingi ambavyo vinashikilia kamba, nitumie Kiswahili kidogo, vile kwenye sasa hivi asilimia 75 vinaendelea katika kipindi tunaita watu wa civil ni curing time, lakini tayari vimeshawekwa. Vifaa vya maruhusiano tayari, madaiva kutoka Navy ambao wata inspect zile reli tayari wako standby. Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri. Naomba kuwasilisha.
Unaposema amekuja makamu wa rais mwezi wa 9, mnamwambia ni mwezi wa 10. Mimi waziri mkuu tulikuwa naye pale, unamwambia mwezi wa 11. Ni kiongozi mkubwa sana. Tuko pale, viongozi wengi wapo, waziri mwenyewe yupo, iya waziri mkuu alikuwepo, Mheshimiwa Kasekenya naibu waziri, mkasema na mkasema. Sasa leo inakuja story kwamba kuna kamba zile ndio zinatakiwa zinunuliwe. Wakati wanasema mwezi wa 9 hawakujua kwamba kuna kamba. Wakati waliposema mwezi wa 10 hawakujua kwamba kuna kamba. Je, kilichosababisha iwe mwezi wa 10 na sio wa 9 ni nini? Je, ni kamba? Kilichosababisha isiwe mwezi wa 10 iwe wa 11 ni nini? Iliyosababisha wa 11 iwe wa 12 ni nini? Kwa kila siku na sababu, ina maana hawa watu, kwa kifupi, kuna jambo la msingi sana tunatakiwa tufanye juu ya ile meli. Sasa wala hatuwazilii meli yetu hawa. Hawa watu tunatakiwa tushughulike nao, wafanye kazi yetu vizuri. Sababu hawawezi kutuletea story sijui kuna kinani cha kuvuta meli. Hivi vitu walivijua. Siku unaanza kujenga meli, unapanga tarehe, unakuwa una taratibu kwamba siku fulani kitu fulani kinatakiwa kitimie, kingine kitimie. Hivi vitu wala havihusiani hata na uviko, havihusiani na mambo mengine, wanatakiwa wavifanye. Sasa leo tunaletewa story ya kamba. Jambo hili tunatakiwa tulichukulie kwa usiriazi wake, na hawa watu wasiendelee kutuchezea. Ni lazima kazi zetu ziishe kwa utaratibu na wao waendeshe mambo yao kwa utaratibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Kile kipindi kile ilikuwa kuitosa ndani ya maji ilikuwa ifanyike mwezi wa 9 katikati. Alikuja makamu wa rais akamwambia, unajua nini, mwezi mmoja, mwezi wa 10 katikati, mwezi wa 10 katikati, mwezi wa 11 katikati, mwezi wa 11 katikati, basi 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 kidogo na nini, mwezi wa 12 mwanzoni. Sasa jana kwenye kikao akaja mtu akasema hii itafanyika mwezi wa 3. Tukamwambia bwana, wewe ulisema mwezi wa 11, tena baada ya kuahirishwa mara mbili. Hii habari ya kwamba watu wanakuja wanatoa maelezo kwenye vikao vya mkoa, mtu anajiropokea tu. Zilitolewa ahadi za utekelezaji wa zoezi hili, na kama zilitolewa mbele ya viongozi wakuu wa kitaifa, lakini alafu baadaye watu hawajali kuja kuzitolea maelezo tena. Manake tunatengeneza utaratibu watu kujiropokea tu anavyosikia. Baadaye tumekuja kugundua kwamba kumbe walipeleka taarifa wizarani kwa barua tarehe 23 mwezi wa 11. Hapa hapa mamlaka ya mkoa ambao tunakaa nao kila siku, tunajadiliana nao, tunatembeleana, hawakujali hata kuleta hiyo taarifa. Sasa sijui kama wao hawaoni kuna umuhimu wa kushirikiana na serikali ya mkoa, na mimi sitaki kushirikiana nao vile vile. Tutaenda kuonana nao huko huko mbele atakapokuja rais na nini.
Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Endelea kufuatilia M24 Online Media kwa habari, matukio pamoja na breaking news.